Amma baad, kipindi cha pili, jambo ambalo sikulitegemea, lakini pia siamini kwamba limekuja tu afu al-khatir, itakuwa kuna kitu ndani yake. Ili niseme nikae na huko wanaandaa chakula, niseme neno moja, na kipande hiki niseme na vijana wenzangu, walimu wa madrasa, makhatibu wal juma, wahadhiri na wenye madaraka katika vijana. Ukiyasikiliza maneno vizuri ya mwenyekiti Sheikh Hamisi, utaona ni maneno ambayo yanalenga kufika kule, ni maneno ya kimipango. Amezungumzia mipango. Sasa mipango hii ina sumu yake. Kama sumu hiyo hatutopambana kuiondoa, kwa lugha za leo hatutatoboa. Sumu yenyewe hasadi. Sumu yenyewe ni hasadi. Kufeli tunakofeli, hatujakunjuliana nafsi. Tukipanga mipango watu wawili watatu na kuendelea, kama kuna mmoja amesibiwa na gonjwa la hasadi, hilo jambo halifiki mwisho, bali nusu halifiki. Mipango hii ya kujenga ushirikiano wenye mipango madhubuti ya watu wa madrasa, amini tunaweza pia tukafika hata katika misikiti ya Ijumaa. Khatibu wa msikiti huu akaenda pia msikiti ule, akaenda pia msikiti ule, akaenda pia msikiti ule. Lakini kwa lugha ile ile, yule ambaye anaamini ana uwezo wa kutoa hutuba na sio kusoma hutuba, ukiona uliwezi, baki soma adhana. Uliwezi, kimu, tia Fatiha, tutafika. Fanya lile unaloliweza. Kunjua nafsi kwamba hili analiweza Ustadhi Muhammad Khamisi, hili analiweza Ustadhi Bago, hili analiweza Sheikh Vumbi. Wallahi tutafika. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulama walifanikiwa kwa hilo. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi hakupata bahati ya kukaa kumuona Imamu Abu Hanifa, al-Imamu al-A'zam Nu'man ibn Thabit, lakini moyo wake ulikuwa na ikhlasi. Alipowasoma waliomuona, aliposoma ilmu yake, alimsifu na kumtangaza, laqad zana albilada wa man alaiha imamu almuslimina Abu Hanifa biadabin wa ahkamin wa fiqhin wa ayati alqurani ala sahifa. Ameipamba dunia kama ambavyo amewapamba wana dunia. Nani? Imamu wa Waislamu Abu Hanifa. Aliyapamba kwa yepi? Kwa adabu na kuwafundisha sheria na hukumu ya masala mbalimbali, lakini pia wa ayati alqurani ala sahifa. Sisi twaambizana, twasemana vizuri, sisi twatajana vizuri. Waqulu linnasi husna. Kwa mipango hii tuyaheshimu kwanza. Maneno yametoka sehemu mbili kama vijana, yametoka kwa kiongozi, lakini pili yametoka kwa shekhe. Hebu tujitahidi kufanya jitihada za maksudi, tushirikiane, tusaidiane. Wewe unajua kupiga besi, Lakini unajua kuieleza hiyo dufu inapigwa pigwaje? Wewe unajua kutunga sika na bayati, lakini huyu anajua hadithi zilizokuja kujuzisha dufu. Tukishirikiana tutafika. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.